Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue nyingine, ambapo hii bwana ni issue ya suala zito ambalo Harmonize ameamua kuingilia kati. Tunaweza kusema hivyo kwamba Konde bwana ameingilia kati situation ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Mange na Poshy Queen. Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, kama tulivyozungumza katika video iliyopita, nadhani utakuwa unaelewa kwamba kulikuwa kuna huu mjadala ambao ulikuwa unaendelea leo hii kwamba Poshy Queen ameenda Uturuki na amepelekwa na Harmonize, na Harmonize amegharamia surgery ya Poshy Queen kwa ajili ya kufanya nose job. So hizo ndo habari ambazo inasemekana kwamba Mange Kimambi ndiye aliyezichapisha au amezitangaza kupitia mitandao yake ya kijamii kwa watu, na wadau mbalimbali wameanza kujiuliza kwamba sasa Poshy kwa nini ameenda kufanya nose job, kwa sababu anaonekana kwamba ni mdada fulani hivi ambaye ametimia almost kila idara kwa kwenye swala la muonekano, lakini ukimtazama tu Poshy Queen unaweza ukasema kwamba ametimia kwa sababu ni mdada ambaye ana shepu mrefu, ana rangi, sio mweupe sana, sio mweusi, umeona? Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba ukimtazama Poshy Queen ukiachana na shape na nini na nini, sura yake pia wala sio mbaya, umeona? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo wadada wengi sana wanaweza wakatamani wawe kama hivyo, na watu wengi sana wangekuwa na muonekano kama huo, obviously wangeshukuru, unaelewa? Lakini kusikia kwamba tena bidada ameenda Uturuki tena kwenda kufanya plastic surgery kutokana na kwamba hajapendezwa au hajaridhika na muonekano ambao yuko nao, ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe pia utakuwa in shock kwamba bwana, imekuwaje tena binti, mbona mashallah, lakini bado tena anakuwa hajiamini au hajikubali kutokana na muonekano ambao yuko nao. Umeona bwana? So hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukawa unajiuliza. So hicho ndo kitu kweli ambacho kimetokea bwana. Kwa mujibu wa Mange Kimambi ametangaza hivyo kwamba Poshy bwana alienda Uturuki kwenda kufanya plastic surgery au nose job kwa ajili ya kutengeneza pua yake. Ni kwamba pua bwana ni pana, kwa hiyo anataka iwe nyembamba, na hiki ni kitu ambacho tulishawahi kukishuhudia hata kwa legend wa muziki wa pop duniani, namzungumzia Michael Jackson. Umeona bwana, Michael Jackson naye pia alikuwa anafanya hivi vitu, alifanya hii nose job karibuni mara 4, lakini kwa kipindi hicho teknolojia ilikuwa bado haijawa advanced kama sasa hivi, kwa hiyo ilikuwa inamsumbua sana kwenye mambo ya upumuaji na muonekano. Sometimes inakuwa inafanya mpaka lips zake za juu zinakuwa kama hazimove, umeona. Kwa hiyo ilimletea complication nyingi sana, umeona. Lakini at the end of the day ni kwamba sasa hivi kidogo surgery, sasa hivi kidogo teknolojia imekuwa very advanced na watu wengi sana wamekuwa wakifanya hivyo vitu na wamekuwa wakisurvive fresh tu bila complication zozote. So hiyo ndo habari ambayo ilikuwa imesambaa mtandaoni kwamba kwa mujibu wa Mange Kimambi kwamba Poshy Queen bwana alienda Uturuki, alipelekwa na Harmonize kwa ajili ya kufanya hiyo issue. Sasa Harmonize bwana ameingilia kati, nadhani utakuwa unajiuliza kwamba ameingiliaje kati. Ni kwamba kupitia kuna video ambayo Harmonize alionyesha kwamba akiwa anamtania Poshy Queen kwamba bwana, hebu tuone hiyo pua ambayo uliipeleka Uturuki, Poshy akawa ameificha na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba leo kupitia Insta story yake Konde Boy ametoa majibu, lakini kisomi sana. Hajazungumza direct kwamba sijaenda au vipi au kubishana na Mange na nini, hapana, au kutoa ushahidi kwamba Poshy yuko hivi, kwa sababu Mange mwenyewe amedai kwamba sasa hivi hapa anasubiri Poshy aposti picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram ili wafanye comparison ya pua yake kwamba kwa kipindi kile na sasa hivi ziko kuna tofauti gani, au plastic surgery imemsaidia vipi ukilinganisha na hapo awali jinsi ambavyo pua yake ilivyokuwa na sasa hivi. So hicho ni kitu ambacho Mange amesema kwamba anasubiri kwa ajili ya kuona muonekano mpya wa pua ya Poshy Queen. Sasa kwa mujibu wa Harmonize amedai kwamba ameposti tu video ya moja kati ya marapa maarufu sana kutoka Marekani ambaye tunamfahamu anakwenda kwa jina la Cardi B. Cardi B bwana ameposti kupitia ukurasa wake, alishawahi kupostigi interview ambayo alihojiwa na Cardi B, alifunguka wazi kabisa kwamba yeye nose job kweli alifanya. Yaani hiyo surgery ya kupunguza ukubwa wa pua, Cardi B alifunguka wazi kabisa kwamba kweli amefanya, na pua yake zamani ilikuwa ni pana, kwa hiyo akaenda akafanya surgery kwa ajili ya pua hiyo, pua yake ipunguzwe iwe nyembamba kidogo. Na kitu ambacho amekizungumza Cardi B, mtu ambaye ana experience na haya mambo ya nose job au mambo haya ya kupunguza ukubwa wa pua, ambacho ndo kitu ambacho sasa hivi wadau wanasema kwamba ndo kitu ambacho Poshy amekifanya, ni kwamba Cardi B bwana amedai kwamba Ukienda kufanya nose job au hiyo surgery ya kupunguza pua haiponi, inapona ndani ya mwaka. Yani inaweza kuchukua mwaka au miaka hata miwili ndio ije ipone, yani itengamae kabisa, kusionekane hata zile scar na nini na vitu vingine kama hivyo. Yani ikipona hata makovu hayapo. Umeona jinsi watu walivyokuwa ma professional, jinsi watu walivyo, teknolojia sasa hivi ilivyokuwa very advanced kwenye swala hilo la plastic surgery ya upande huo wa pua. Umeona bwana. So ni kwamba Cardi B ameelezea kupitia interview hiyo, akaelezea kwamba na hii interview bwana ni kwamba Harmonize ameiposti katika Insta story yake, yani kuelezea au kutoa kama elimu kwa wadau hapa Tanzania ambao wanaweza wakawa wanaamini kwamba kama Mange alivyosema kwamba Poshy ameenda Uturuki kwenda kufanya plastic surgery ya pua. Ni kwamba Konde bwana ameposti hiyo interview katika ukurasa wake wa Instagram kwa ajili ya kama kurudisha feedback kwa Mange kwamba bwana, mtu akifanyiwa plastic surgery ya pua haiponigi, huaga haiponi haraka, inapona ndani ya mwaka au miaka miwili. Umeona bwana. Kwa hivyo kwa issue ambayo anaizungumza, kwa issue ambayo anaizungumza Mange Kimambi sio ya kweli. Yaani unakuwa unavalishwa kama ile pua ni inafungwa kabisa kwa ajili ya kufungwa kwanza isipate infection kwa muda wa zaidi ya miezi. Lakini Poshy tumemuona sasa hivi hapa Tanzania akiwa anadunda, kama juzi tu hapa alikuwa yuko na Harmonize na watoto wao walikuwa wameenda kubembea na nini. Kuna video nyingi tu zimesambaa mitandaoni zikiwa zinamuonyesha Poshy akiwa hata plaster puani hana. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sio cha kweli. Kwa hiyo Harmonize dhumuni la kuweka hii post katika ukurasa wake wa Instagram ni kama vile kuweka wazi kwamba issue ya nose job sio kitu cha kupona kwa haraka. Kwa hiyo it means kwamba kama ni kweli Poshy Queen angekuwa ameenda kufanyiwa nose job au kufanyiwa hiyo surgery ya pua huko Uturuki walivyoenda na Harmonize, basi sasa hivi Poshy Queen asingetoka kabisa hata nje, angekuwa ndani kwa muda usiopungua miezi 6 kwa ajili tu ya kutoa zile plaster, alafu baada ya hapo tena baada ya kama ya mwaka hivi ndo inakuwa mpaka zile scars zinakuwa hazipo. Umeona bwana? Kwa hiyo sio kitu kidogo. Kwa hiyo hii posti ya Harmonize watu wengi sana nadhani watakuwa wameiona lakini hawajaelewa. Watu wengi sana watakuwa wameiona lakini hawajaelewa kwamba ilikuwa inaashiria nini. Unaweza ukaona tu kwamba okay, leo Harmonize amempost Cardi B akiwa anafanya interview. Hapana, ni kwamba ukisikiliza maneno ambayo Cardi B alikuwa anayazungumza, alikuwa anaelezea kuhusiana na mambo ya plastic surgery yanavyokuwa, mambo ya nose job, mambo ya kupunguza pua, pua kutoka kuwa pana, kuwa nyembamba kama Michael Jackson. Kwamba uponaji wake unakuwaje, athari ziko vipi, inachukua muda gani, gharama na vitu vingine kama hivyo. So hii ni post ambayo ameiweka Harmonize leo ikiwa kama vile akiwa anamjibu Mange Kimambi. Kwa hiyo kama mtu una uelewa mkubwa sana na umelifikiria hili swala kiundani, basi hivyo ndivyo ilivyo, na hiyo ndo sababu ya Harmonize kuposti ile video pale katika kurasa wake wa Instagram. Ila tu Harmonize hakuamua kumjibu Mange direct kwamba mpenzi wangu bwana, tumeenda Uturuki kwa sababu hii na hii na hii, hatujaenda kufanya plastic surgery, hizi issues za plastic surgery si kweli au vipi? Hapana, ni kwamba Konde hakutaka kuzungumza hivyo. Umeona bwana. Kwa hiyo Konde Boy bwana hakuwa na mpango wala hakuwa na plani ya kufanya vitu vya namna hiyo. So hivyo ndivyo situation ilivyo bwana. Kwa hiyo moja kwa moja hapo utakuwa umeelewa kwamba Konde kwa nini leo ameposti video ya Cardi B ni kutokana na tetesi ambazo Mange alikuwa amezisambaza huko mitandaoni kwamba Poshy ameenda kufanya plastic surgery kupunguza ukubwa wa pua. Then kuna video nyingine tena akaiposti Harmonize katika Insta story yake pale juu akiwa anamtania pia binti yake Zulea, na yeye pia, kwa sababu tunafahamu kwamba Zulea naye pia ni anapua kama ya Harmonize, kwa sababu hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimekuwa zikisambaa mitandaoni kwamba inasemekana binti Zulea naye amefanana sana pua na Harmonize. Ni moja kati ya vitu ambavyo wadau wanasema kwamba vina resemble, na wala sio kitu kibaya kwa baba kufanana na mtoto wake pua. Na yeye mwenyewe Harmonize wakati anamtania Zulea pale anamwambia show me your nose, why you girls hate your daddy's nose, yani kwamba hebu nionyeshe pua yako. Zulea akawa anajificha, alafu akamwambia kwamba kwa nini nyinyi wasichana mnachukia sana kuwa na pua za kama za baba zenu. So ni vitu ambavyo vya hapa na pale, utani na nini. So hivyo ndivyo situation hiyo ya pua. Kama ulikuwa hujui kwamba kwa nini Harmonize anazungumzia sana mambo ya pua, ni kutokana na issue ambayo alisema Mange Kimambi kupitia app yake kwamba Poshy ameenda Uturuki kwenda kufanyia surgery ya pua ipungue. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana.
Moja kwa moja na wewe pia ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako. Unazungumziaje hili swala? Unazungumziaje hii issue ya wadada kufanya plastic surgery? Kwa sababu tumeshaona plastic surgery nyingi sana hapa Tanzania. Kuna ma celebrity wengi sana wamefanya hizo plastic surgery. Kuna ma celebrity wameenda Uturuki kutengeneza madimples, wamerudi wakiwa wanabonyea mashavuni na wenyewe pia wana madimpo wakitabasamu. Kuna ma celebrity pia hapa Bongo wamekuwa wakienda Uturuki kwenda kuongeza shape, hips, makalio, midomo, maziwa. Umeona bwana, ni vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea from time to time. Ukiwa kama mdau una maoni gani kuhusiana na swala zima la plastic surgery kwa wadada hapa Tanzania? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.